Kupitia hapa leo Chakula cha Ubongo ni kupe mawili matatu kuhusu kivumbasi. Kivumbasi ni mmea mdogo mno, lakini ni mmea wenye mambo makubwa, na kusihi utumie kivumbasi kama chakula. Yako mambo tofauti tofauti nimekuwa nikiyazungumza hapa kuhusu mmea huu, na leo na kujuza mengine. Najua waujua mmea wa kivumbasi, najua wajua mambo mengi kuhusu mmea wa kivumbasi. Kama haufahamu mmea wa kivumbasi, waulize watu. Ni moja kati ya mimea maarufu sana katika hii dunia. Moja, mmea wa kivumbasi huu ni mmea ambao umesambaa Afrika nzima ukiitwa kwa majina tofauti tofauti. Mmea wa kivumbasi kanda ya ziwa wanauita lumbalumba, nyanda za juu kusini wanauita mnunganunga, ukienda Kilimanjaro wanauita mwenye. Kwa wenyeji wa mkoa wa Tanga, mmea wa kivumbasi wanauita luvumbampuku. Ukienda kule Kagera kwa Wahaya na Wanyambo wanauita kashwagara. Ukienda kule nchini Kenya, mmea wa kivumbasi wanauita kivumbani. Ukienda nchini Uganda wanauita mjajanuka. Kule nchini Burundi mmea wa kivumbasi wanauita akagankuruzo. Ukienda kule Kongo kivumbasi wanauita twalumbalumba. Kule nchini Malawi mmea wa kivumbasi wanauita kavavumba, na kule Komoro kivumbasi wanauita nkadi, na wengine mmea wa kivumbasi wanauita mwinula, yaani uinuliwe. Hicho ndicho kivumbasi. Lakini mbili, nikwambie, tumia huu mmea wa kivumbasi kama chai kila siku, au tafuna tu majani yake, au weka hata kwenye mboga mboga. Kula, faida zake ni nyingi mno. Tatu, mmea wa kivumbasi Wasukuma wanaotumia kutibu chango za watoto wadogo. Wanyambo huutumia mmea wa kivumbasi kutibu tumbo lililovuruga na kuuma mara kwa mara. Nne, mmea wa kivumbasi wazee huutumia kama kinywaji, yaani huutumia kama chai mara kwa mara. Wazee mmea huu wao ndio chai yao, na unapoutumia huu mmea kama chai mara kwa mara ukusaidia kusahau homa zote, mafua yote upotea. Tumia tu kama chai kila siku. Lakini tano, mmea wa kivumbasi ni mmea wenye nguvu ya kimungu. Wahindi na bara zima la Asia wameupa heshima kubwa mmea huu wa kivumbasi. Hivyo nami nakushauri uutumie mmea huu kwa kuwa una nguvu kubwa ya kimungu. Sita, mmea wa kivumbasi wanauita mmea mtakatifu, Mother Medicine of Nature, yaani mama wa dawa za asili. Mmea wa kivumbasi wanauita the Queen of Herbs, yaani malkia wa mitishamba. Mmea wa kivumbasi wanauita the incomparable one, yaani hakuna mmea wa kuulinganisha nao. Huo ni kivumbasi. Saba, mmea wa kivumbasi ni tiba ya kifua. Kata majani yake, tafuna, unapona. Una vidonda vya koo, chukua majani yake, chemsha, sukutua kwenye koo, vidonda vya koo vinaondoka. Vijana wanasema imeisha hiyo. Lakini tisa, je, una stresi? Umedata? Umechanganyikiwa? Basi kivumbasi ni tiba. Chukua majani ya mmea wa kivumbasi yapatayo 15, tafuna, utajisikia poa kabisa. Stresi, kuchanganyikiwa kutaondoka. 10, je, una changamoto ya magonjwa ya meno? Una harufu mbaya ya kinywa? Mdomo wako watoa harufu mbaya? Je, fizi zinatoa damu? Chukua majani ya mmea wa kivumbasi, yakaushe. Baada ya kuyakausha, yatwange, tumia unga wake kupigia mswaki. Naam, tumia unga wa majani ya mmea wa kivumbasi kupigia mswaki kila siku. Changamoto ya meno, harufu mbaya ya kinywa, fizi kutoa damu, hautavisikia tena. 11, kuhusu mmea wa kivumbasi. Je, una mafua makali? Kama jibu ni ndio, Chuma majani ya mmea wa kivumbasi, yafikiche, weka puani. Baada ya robo saa tu utapiga chafya sana, mafua kwa heri. Hii nakumbuka zamani nyumbani tulipewa hii. Ukiwa na mafua makali, ndani kuna unga wa majani ya mmea wa kivumbasi. Majani yamekaushwa vizuri, yakasagwa, unga unahifadhiwa. Ukiwa na mafua unapakazwa vumbi kwenye tundu za pua, utapiga chafya za hatari hapo. Baada ya hapo mafua yote kwa heri. Lakini 12, mmea wa kivumbasi ni dawa nzuri mno ya kufukuza mbu. Ng'oa mmea wa kivumbasi mzima mzima na mizizi yake, weka ndani, mbu wanakimbia. Au pia choma majani ya mmea wa kivumbasi ndani ya nyumba yako, mbu wote kwa heri. 13, kuhusu mmea wa kivumbasi, kiboko yake ni hii. Chukua majani ya kivumbasi, weka kwenye ndoo ya maji, fikicha fikicha hayo majani, alafu oga huo mchanganyiko, mwili wako utakaa sawa, nuksi kwa heri. Hii pia nyumbani nikiwa mdogo nakumbuka mama alikuwa akitumia hii. Shikwa na homa wakati fulani, chukua majani ya mmea wa kivumbasi, tia kwenye ndoo, yanafikichwa fikichwa pale, nikiogeshewa hayo, baada ya muda mambo alikuwa safi kabisa. Nikwambie tu, muogeshe hata mwanao kabla ya kulala, atapata usingizi mtamu sana. Jifukize pia, utaona maajabu yake huu mmea wa kivumbasi. Lakini kingine ni tiba nzuri ya maumivu ya hedhi. Una maumivu ya hedhi, hedhi haitoki kwa wakati na ikitoka inatoka muda mrefu. Chukua majani ya mmea wa kivumbasi, fikicha kwenye maji, hakikisha maji yamebadilika rangi. Chukua mchanganyiko, kunywa mara 3 kwa siku kwa muda wa siku 3. Kunywa asubuhi, mchana na jioni, alafu njoo hapa lete ushuhuda. Kingine, chukua majani ya mmea wa kivumbasi, tengeneza mfagio, tumia kufagia nyumba yako au weka kwenye maji ya kudekia, kisha dekia nyumba yako. Hapo utakimbiza roho zote chafu, pepo wote wabaya wataondoka katika nyumba yako. Lakini pia wazee wanasema mmea wa kivumbasi ni dawa nzuri mno ya kuondoa gesi tumboni. Nikwambie tu, fanya mmea wa kivumbasi kuwa chai yako kila siku au juisi yako kila siku. Hakuna hasara, ni faida kemkem ukitumia mmea huu. Lakini kwambie tu, huko Usukumani wanaotumia mmea wa kivumbasi kuondolea nuksi na mikosi. Uchukua mmea wa kivumbasi na kuweka katika maji, wanafikicha fikicha humo, alafu baada ya hapo unyunyuzia nyumba nzima na kurusharusha hayo maji. Ni kwamba huondoa mikosi, nuksi katika nyumba ama katika eneo ambalo upo, iwe eneo la biashara au la. Lakini pia huko Usukumani unaambiwa hata gari ambalo limebeba maiti linaoshwa kwa kutumia mmea wa kivumbasi ili kuondoa nuksi na mikosi. Bila shaka umepata mawili matatu kupitia hapa leo Chakula cha Ubongo kuhusu mmea wa kivumbasi. Asante kwa muda wako, asante kwa sikio lako. Mimi ni ndugu yako, rafiki yako wa juzi, jana na leo, Dastan Fredi Kamala. Shukran.